Nafikiri kuna picha ambazo umeshawahi kuziona mtandaoni kupitia sehemu tofauti tofauti, aidha ni Instagram, Facebook au Twitter, zikimuonesha msanii Ommy Dimpoz akiwa na wachezaji wa Manchester United, namaanisha Cristiano Ronaldo pamoja na De Gea na wachezaji wengine tofauti tofauti. Hizo picha bwana zikazua maneno mengi na kuona kwamba okay, kumbe Ommy Dimpoz ana uwezo au nafasi ya kufika mpaka Manchester United na kupiga picha na Cristiano Ronaldo. Kwa namna yake akamuona kwamba Ommy Dimpoz amezidi kuwa mkubwa zaidi na kufahamiana na watu tofauti tofauti. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Nataka nikupitishe nikwambie ni kwa namna gani ambavyo Ommy Dimpoz amebainisha kuwa ni jinsi gani ambavyo amekutana na Cristiano Ronaldo. Unajua ni kwa sababu gani alienda kule, na pia unataka kufahamu ni kwa namna gani ambavyo Cristiano Ronaldo amejuana na Ommy Dimpoz. Karibu sana, mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani ndio ambayo inazungumza. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo uwe mwanafamilia mpya wa About Bongo TV, alafu habari zetu zote zitakufikia kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Bwana, mwanamuziki wa Bongo Flava Omari Nyembo au Ommy Dimpoz amefichua kuhusu ziara yake ya klabu ya Manchester United pamoja na kukutana na mastaa wa klabu hiyo akiwemo mchezaji wa Manchester Cristiano Ronaldo. Miezi kadhaa iliyopita mwanamuziki huyo bwana ambaye jina lake ni Omari Nyembo, ni jina lake ni hilo, lakini yeye anajiita Ommy Dimpoz, aliweka picha kwenye ukurasa zake za mitandao ya kijamii akiwa na mastaa mbalimbali wa Manchester United. Akazungumza kupitia gazeti la Mwananchi, alisema kwamba nilikutana na mpiga picha rasmi wa klabu hiyo, tukabadilishana contact kwa ajili ya kufanya ziara kwenye klabu hiyo. Yani kabla ya kufika klabuni pale Manchester United, aliwahi kukutana na mpiga picha wa timu hiyo, alafu wakazungumza naye, wakabadilishana namba, then wakaongea kwamba atafanya ziara ndani ya klabu ya Manchester United. Akaendelea tena kusema kwamba nilichagua baada ya mechi ya Liverpool, japo ilikuwa ni kipindi kigumu kwa kuwa walitoka kufungwa mechi mbili na pressure ya timu ilikuwa ni kubwa, nikaambiwa siwezi kupata nafasi hiyo mara ya kwanza hivyo. Yani kwamba baada ya mechi ya Liverpool na Manchester United kuisha na walikuwa wametoka kuchezea kichapo Manchester cha kufungwa na Liverpool, akaambiwa kwamba hawezi kupata nafasi ya kuingia kwenda kuonana na wachezaji wa Manchester United. Akamalizia kwa kusema kwamba ila kuna mchezaji wa Manchester ambaye anacheza timu nyingine kwa mkopo, nafahamiana naye, niliongea naye akawaambia wenzake, ndugu yangu anakuja hapo, mumpokee. Hivyo baada ya mechi na Liverpool nikapata nafasi hiyo. Alisema Ommy Dimpoz hivi, yani kwamba kuna mchezaji ambaye ni wa Manchester United lakini yupo kwa mkopo. Hakusema ni timu gani na vile vile hakumtaja jina. Mchezaji huyo yupo kwa mkopo na akaongea naye na kumwambia kwamba nataka kwenda kuonana na wachezaji wa Manchester United. Alivyoongea nao hivyo, yule mchezaji ambaye yupo kwa mkopo akafunguka na kuwaambia wachezaji wenzake ambao wapo Manchester United kwamba kuna ndugu yangu ambaye ni anaitwa Omari Nyembo anakuja hapo, naomba mumpe ushirikiano. Kwa hiyo hiyo ikamfanya yeye apate nafasi ya kwenda kuonana na wachezaji wa Manchester United baada ya mechi ya Liverpool. Lakini Ommy Dimpoz amesema bwana, mbali na ziara hiyo, lakini pia alikuwa na issue nyingine za kibiashara huko alipoenda Manchester. Ommy Dimpoz ambaye siku ya leo anaachia albamu yake mpya ambayo inaitwa Dedication, amesema ziara hiyo ilikuwa ni ya kipekee sana. Amefunguka na kusema kwamba ilikuwa ni wakati mzuri kwangu kukutana na kuzungumza na nyota wa Manchester akiwemo Ronaldo ambaye hata wasiopenda soka wanamfahamu duniani. Amesema hivyo Ommy Dimpoz akizungumzia kuna uzinduzi wa albamu yake siku ya leo alipokuwa anafanya press, alisema kwamba rais wa awamu ya 4 ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete atakuwa ni miongoni mwa uzinduzi utakaofanyika leo katika hoteli ya Johari Rotana Dar es Salaam, ukihudhuriwa pia na watu wengine maarufu nchini. Amesema mabalozi, mawaziri, wanasiasa mbalimbali wakiwemo kushiriki tukio hilo wakiongozwa na Dr. Kikwete na kuongeza baada ya tukio kesho, pia kesho kutwa Jumapili, uzinduzi huo utahamia kwenye eneo la Kidimbwi Dar es Salaam ambako mashabiki na wapenzi wa muziki kote nchini wana fursa ya kushiriki. Amefunguka hivyo, yani alipokuwa anafanya press siku ya leo, baada ya kuongelea kuhusiana na mambo mengi sana, pia aliongelea kuhusiana na mchezaji Cristiano Ronaldo, jinsi gani ambavyo amekutana naye na kusema kwamba alikutanishwa na mtu ambaye ni mchezaji mwingine wa Manchester United ambaye yupo kwa mkopo na hayupo pale katika klabu ya Manchester. Akazungumza na wachezaji wenzake ambao wapo Manchester kumwambia kwamba kuna ndugu yangu anakuja, hivyo mumpe ushirikiano na muongozane naye vizuri. Hiyo ndo sababu ya yeye kupata mwaliko kwenda pale Manchester United. Sasa pia akafunguka na kusema kwamba siku ya leo Jumamosi atakuwa anazindua albamu yake ambayo inaitwa Dedication, na kuzindua huko mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, ambao albamu hiyo itazinduliwa katika hoteli ya Johari Rotana Dar es Salaam. Akasema pia watakuwepo mabalozi, mawaziri, wanasiasa mbalimbali akiwemo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kama kiongozi mkuu. Lakini baada ya hapo, baada ya album kuzinduliwa Jumapili yake kesho hiyo, watakuwa Dar es Salaam Kidimbwi, wapenzi wa muziki wote wanakaribishwa. Akazungumza tena kusema kwamba hii ni albamu yangu ya kwanza ambayo kwa muda mrefu nimekuwa nikitamani kutoa.
Ndoto zangu za sasa zimetimia, alisema hivyo Ommy Dimpoz. Amesema albamu yake itakuwa na nyimbo 15 yote na tayari imeanza kupatikana katika mitandao yote ya kidigitali ambako msanii ananufaika, yani katika YouTube, Boomplay pamoja na Audiomack na sehemu nyingine tofauti tofauti kama Spotify na vitu kama hivyo. Alisema pia na kufunguka kwamba nimewashirikisha wasanii mbalimbali wa nje, wa ndani na nje ya nchi kwenye nyimbo hizo, akiwemo Fally Ipupa, Nandy, Kerozon, Musa, Kayz na Mario. Hii ni zaidi ya album na si ya kukosa, kwani ameweka dedicate mashabiki wake wengi sana. Alisema katika mitihani aliyopitia maisha yake ya kila jambo, ameona ni vyema kuipa jina la dedication albamu hiyo, huku akifichua pia sakata la baba yake la hivi karibuni kujadiliwa kifamilia na litakwisha. Ndio sababu hata jina sijabadili. Hii ni swala la kifamilia na tunaendelea kujadiliana na kifamilia. Alisema hivyo Ommy Dimpoz kupitia press ambayo alifanya siku ya leo kuhusiana na uzinduzi wa albamu yake ambao utafanyika siku ya leo katika hoteli ya Johari Rotana. Amefunguka na kusema hivyo. Bwana, hii ilikuwa ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe burudani. Kama ilikuwa ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, fanya hivi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo. Alafu kisha bonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV kuna Connected, Campus Talk, chocho za mitaa pamoja na copy and paste. Mimi naitwa Dylan DD3, tunaendelea kufuatilia About Bongo. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, karibu sana, kwa sababu hii ni sehemu sahihi. Kuna Connected, chocho za mitaa, copy and paste pamoja na Campus Talk. Utajifunza mengi sana. Like, subscribe, share. Vile vile hapo chini usiache kubonyeza kengele yako, habari zetu zote na taarifa zetu zote zitakufikia kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.